Farida ni nani?
Faida ni kama wateja wengine tunawahudumia wanaondoka.
Unajibu simple kabisa yani. Farida ni kama wateja wengine akademia ikaondoka. Kadio, naomba uongee serious kama mimi ninavyoongea serious. Nina mashaka baina yako wewe na Farida. Hakuna chochote kinachoendelea.
Kumbe kitu gani sasa?
Siku ile nimeingia pale ofisini, nimeongea kuhusu ile mada. Nimemuuliza kanijibu, kanibenulia mdomo afu kaondoka ghafla tu.
Kwani ile mada ilikuwa inamhusu Farida? Eh? Wewe umefika tu umeanza oh nalala nacho na amka nacho. Wewe kama lali nacho mwaka mzima.
Kadio, nikijua kama unanichiti. Kadio, na pia nitakurudishia. Nitakitembeza huko barabarani kuuliza kila mmoja anayetaka na asiyetaka.
Eh. Yaani inaonekana ni kawaida yako wewe kukitembeza, sasa unanitafutia sababu. Si imekuwa koni, akitembeze. Wakilambelambe ukichoka utarudi.
Kadio, naomba unijibu swali nitakalokuuliza. Unanioa lini?
Nikijipanga.
Ukijipanga? Kadio, tuna mahusiano ndani ya mwaka sasa. Unajipanga muda gani?
Poshi. Wewe mwenyewe unajua kabisa mshahara wangu ni mdogo hautoshi. Lakini wewe mshahara unataka mimi niweke kwenye ndoa, sijui kwenye kupeleka nyumbani vitu gani gani. Kwani huo mshahara siwezi kuweka tukafanyia vitu vingine?
Naomba usisahau kwamba mimi mwenyewe pia nafanya kazi vile vile. Ninaweza kufungasha hii miguu yangu na kwenda mpaka huko kwenu, ili mradi tu wazazi wako wanifahamu.
Eh. Unaanza kuomba undugu sasa. Wewe Kishimundu unapajua? Unajua hata udongo wa Kishimundu unafananaje? Unamjua mama yangu wewe au baba yangu? Eh? Kuna ndugu yote unamjua? Au unataka sasa kujipeleka peleka? Ah, kipeleke. Nenda. Si unapajua? Nenda.
Ndio tutakapojua hapo hapo kwamba wazazi wako au dada zako au jomba zako shangazi zako wananijua ama hawanijui. Na mwaka huu Kadio lazima tufunge ndoa.
Wewe mwanamke gani unalazimisha ndoa? Eh? Yaani mimi ninavyojua wanawake wanaolazimisha ndoa ni wale wanawake ambao wana tabia mbaya mbaya. Sasa wanajaribu kuzichuni tabia zao ili waanze kutupasua vichwa sasa. Una tabia za kimalaya sana wewe mwanamke. Yaani wewe ni malaya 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 unaonekana kabisa. Na hizi zote ni sababu hizi.
Kadio, nimeishi na wewe ndani ya mwaka mmoja. Shida nini? Kwa kuwa tunalala chumba kimoja tunaamka pamoja? Umezoea haya maisha, si ndio? Umeyazoea. Nimekaa mwaka mzima sijaona wanaume wengine huko kufunga nao ndoa. Au unajua kisa niko na wewe huko ofisini kwetu, unajua wangapi wananitaka au na wangapi nimewakatalia? Eh? Nisikize mwanaume nikwambie. Kadio, pale utakapojua thamani ya mwanamke utanifuata, nakwambia.
Eh, peleka UTI. Ah, Poshi. Unaenda wapi? Eh? Mimi vitu nilivyokuwa naongea hapa ni utani mke wangu.
Kadio, una utani na mimi? Nimeishi wewe na wewe humo ndani zaidi ya mwaka mmoja. Tushakutana na masuala kama haya.
Poshi. Kwani ndo unanijua leo mke wangu? Eh? Mimi nilikuwa naongea ongea tu na bwatuka bwatuka tu bwatu bwatu. Lakini sio kama nilikuwa namaanisha Poshu. Eh? Rudi basi ndani mke wangu, nakupenda.
Nakuomba usinishike Kadio.
Poshi, maneno gani hayo mke wangu? Eh? Wewe mwenyewe hujawahi kuniambia hizi mada, ndo leo unaanza kunigusia gusia. Nilikuwa najaribu tu kuangalia mke wangu nikigusagusa nini namna gani vipi na wewe umo.
Mwenyewe nilikuwa ninajaribu kugusa gusa, je utasemaje? Tayari nishakugusa na nishasikia ulichokisema. Naomba usinifate.
Poshu, Poshu, usifanyie hivyo. Poshi. Poshi. Ah.
Wakumwita Kadio. Vipi mambo?
Nimeachwa.
Umeachwa?
Nimeachwa.
Ah, kuna dakika moja kwanza nikae chini kwanza. Subiri kwanza. Mimi nataka unipe kwanza story. Umeachwaje? Kwanza umeachwa na nani kwanza? Hebu nikuelewe kwanza moja kwa moja.
Poshi amebeba mabegi. Ameniacha.
Eh.
Poshi amekataa japo dakika moja tu niongee naye.
Ah, Mungu wangu. Mimi nilijua wewe mwamba kama mimi hapa. Yaani mimi nilijua wewe mwamba. Kwa sababu gani? Unajua bwana, mtu mwenye akili za timamu kwamba hebu fikiria kwamba ipo hivi duniani hapa, duniani. Sawa? Takwimu zinasema. Sio mimi ninasema, takwimu zinasemaje? Kwamba mwanaume huyu mmoja ana wanawake zaidi ya wanne. Sawa? Kwa hiyo akikuacha huyu, tupa chini, achana naye. Mwanamke mwenyewe mwanamke gani ndugu yangu bwana? Mwanamke bombonya, sijui bombonya wanaitaga bombonya. Hakuna kitu. Sijui unanielewa? Sasa kuachwa na mwanamke mmoja isikufanye ukalia. Wewe ni boya.
Nampenda sana Poshi. Siwezi kumpata mwanamke mwingine kama Poshi.
Ipo hivi. Ipo hivi. Sawa. Wewe unafanya ni ufala. Tena yani wewe ni ufala kabisa, una akili.